Mimi nataka niwashukuru na vile vile niwaeleze, nimefika hapa Nyeri, hapa Othaya leo kwa mambo matatu ya muhimu sana. Ya kwanza, wakati nilikuja hapa mlinieleza ya kwamba bado tuko na manyumba nyingi Othaya ambayo haijaunganishwa na stima. Ni kweli? Na juzi juzi nilikuja hapa Nyeri kuanzisha program kubwa ya kuongeza stima kwa watu wa Nyeri County. Na nimekubaliana na huyu Mount Kenya, huyu Wainaina, huyu mbunge wenu. Sawa sawa. Nimekubaliana na Mount Kenya, huyu kiongozi wenu wenye maneno machache lakini kazi mingi. Tumekubaliana na yeye ya kwamba hii Nyeri kidogo ilibaki nyuma kidogo kwa mambo ya stima, na ndio sababu tumeweka pesa ya serikali milioni 850 kuunganisha stima manyumba 11,000 ya Nyeri County. Na nimekuja hapa na mtu yangu ya mkono anaitwa Alex Wachira. Huyu Alex Wachira, huyu Alex Wachira ndio PS wangu wa mambo ya stima, na nimemwambia hiyo manyumba 11,000 tunaweka stima, nataka ikamilike kabla ya Novemba mwaka huu. Na tukimaliza kuweka stima hiyo manyumba 11,000, nitamuongezea milioni 600 ingine ili tufikishe watu wenye stima Nyeri County watu 20,000 zaidi. Neguo, si muliniambia hivyo tuweke stima kwa manyumba? Na niliwaeleza ya kwamba stima sio starehe ya watu wachache. Stima ni haki ya kila Mkenya katika taifa letu la Kenya. Hiyo ndio kazi ya kwanza mimi nilikujia hapa Nyeri. Kazi ya pili nilikuja hapa Nyeri ni kwa sababu ya maendeleo hasa ambayo inahusiana na biashara zetu. Hapa Nyeri nyinyi ni wakulima sana, ni kweli ama si kweli? Na kilimo inahitaji soko, na kama hakuna soko kilimo inaharibika. Ni kweli ama si kweli? Na ndio nimeweka mpango ya kuhakikisha kwamba tunajenga soko 10 mpya hapa Nyeri County. Tunajenga soko mkubwa kule Naromoru, tunajenga soko ingine kubwa kule Nyeri Town. Hiyo ilikuwa inaitwa Mudavadi pale, tumeweka pale karibu milioni 300 kujenga. Na leo mimi nimefika hapa Othaya. Soko yenu ya Othaya hapa tumewapatia milioni 325 ya kujenga soko ya watu wa Othaya. Neguo. Na nimekuja kuianzisha leo ujenzi wake. Na nimekuja na waziri wangu Alice Wahome. Huyo Alice Wahome, na nimempatia maagizo. Nimempatia maagizo ya kwamba hiyo soko ya watu wa Othaya ikamilike kabla ya mwezi wa 5 mwaka ujao, iwe imekamilika, ndio nitumane ifunguliwe, mfanye biashara, mazao yenu ya kutoka mashambani. Tunaelewana jameni? Mazao yenu ya kutoka mashambani muweze kupata soko mahali pazuri, mnaweza kuendesha biashara yenu, na wale wanafanya biashara hapa, kina mama mboga, wawe na mahali pazuri pale. Kwa hiyo soko tutakuwa na storage, tutakuwa na cold room, tutakuwa na mahali wafanyabiashara wetu wanauzia, na hata tumeweka huko ndani ICT hub, na tumeongeza mahali ya wamama kunyonyesha watoto. Kama kuna mama ako na mtoto akuja auze mali yake, tutamuonyesha mtoto atamnyonyesha wapi. Sasa nyinyi, sasa unajua kama mama amepata mtoto, kwani biashara itasimama? Si lazima akule. So si mtoto alete hapa, tumpatie room hapo anyonyeshe, alafu aendelee na biashara. Na nyinyi wanaume msione wivu, kwa sababu wale watoto, kwani mama anapata mtoto peke yake? Sasa wacha tunyonyeshe watoto wao tu hapa na biashara iendelee. Tumekubaliana watu wa Othaya? Na sio soko hii peke yake, tunajenga soko nyingi Kenya kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kuna market infrastructure ya kusupport ile kilimo yetu. Na nimemwambia Bwana Wainaina kama kuna soko ingine anataka nijenge aniambie. Wapi? Very good. Huyu Wainaina. Aya. Aya, aya, aya. Weka chini, weka chini, weka chini. Weka chini. Huyu ndugu yangu Wainaina ananiambia iko soko moja pale Shinga. Kagisha. Hiyo tayari mimi nimetangaza na tumeweka pesa milioni 60 iko ya pale. Na pia ya Mahiga. Wale watu mnatoka Mahiga, mnajua vile vile tumetangaza soko ya Mahiga na tumeweka milioni 70 hapo. Ile nilikuwa nakueleza mheshimiwa ni kwamba mbali na hii na hiyo ya Kagisha na ile ingine ya kule Mahiga, nataka useme kama kuna ingine moja nitakusaidia, kwa sababu hawa watu wa Othaya ni watu wa bidii, ni wakulima wa bidii, na ni lazima wapate soko ya kuuza mazao yao. Tumekubaliana? Tumekubaliana jameni? Maneno ya tatu, mimi nimekuja hapa Othaya ni maneno ya barabara. Nyinyi mnajua barabara ni muhimu kwa sababu inatusaidia kwa usafiri, inatusaidia kwa biashara na inatusaidia kwa kilimo. Ni kweli ama si kweli? Na nimekuja hapa na PS wangu Bwana Mbogwa wa mambo ya barabara. Huyu Bwana Mbogwa yuko hapa, na tayari huyu Bwana Mbogwa tumempatia milioni 900 ya kulipa makandarasi ile ilikwama ya hapa Nyeri, ndio tuanzishe hizo barabara zote tukamilishe kwa manufaa ya watu wa Nyeri, na kama kuna zingine zitabakia, mimi niko tayari, kwa sababu tuko na pesa karibu shilingi bilioni 3 ya watu wa Nyeri kwa mambo ya barabara katika awamu hii. 900 tumempatia, atalipa ile makontrakta zote pale pending bills, kwa sababu kwa miaka miwili tumekuwa tukitafuta namna, kwa sababu uchumi kidogo ilikuwa imeregea, lakini sasa uchumi tumeidhibiti. Ile dola ilikuwa imefika 160, sasa iko 128, 129. Ile inflation ilikuwa 9.6, imeteremka chini, iko sasa 3.5. Na ile matatizo ya kiuchumi ilikuweko tumekabiliana nayo. Sasa tuko na uwezo wa kukamilisha barabara zetu, kwa sababu mimi naelewa umuhimu wa barabara kwa wakulima wote. Wakulima hawawezi kusafirisha mazao yao kama barabara ni mbaya. Ni kweli ama si kweli, watu wa Othaya? Tumeelewana?
Na mimi nataka niwaambie watu wa Othaya ya kwamba mbali na mambo ya barabara na stima na masoko yetu na affordable housing, munataka pia mambo ya maji, si namna hiyo? Mambo ya maji. Na tumekubaliana na viongozi wenu wa Nyeri mambo yetu ya maji. Tumekubaliana. Nilikuja juzi ile maji ya irrigation hapa chini, hiyo mwaka uliopita nilikuwa hapa kwa mambo ya maji, na tulikubaliana na nyinyi mtaratara ya maji tujue itaendelea namna gani. Na mimi nataka niwaeleze hivi, mbali na mambo haya, mliniambia ya kwamba mnataka ninyoroshe mambo ya elimu. Ni kweli ama si kweli? Tulikuwa na matatizo makubwa sana ya CBC, lakini mimi nataka niwaeleze mambo ya elimu ya watoto wetu ya CBC nimenyorosha. Tumeajiri walimu wapya 76,000 na tumeongeza pesa ya university na TVET kuhakikisha ya kwamba wanasomesha watoto wetu sawa sawa. Muliniambia pia ya kwamba mnataka guaranteed minimum return kwa maziwa yetu. Ni kweli ama si kweli? Na niko hapa na chairman wangu wa mambo ya maziwa ya KCC, huyu bwana Kamero, huyu anatoka hapa Nyeri, na nishamwambia maagizo ya kwamba maziwa mkulima alipwe shilingi 50 minimum, alafu kutoka 50 waendelee kulipa hiyo iko mbele. Wewe bwana Kamero, mimi nilikwambia ya kwamba maziwa ni haki ya kila mfugaji, na mimi nataka niwahakikishie watu wa Nyeri tutafanya bidii. Mi najua kwa sasa ile shida iko ni mambo ya bei ya chakula ya ng'ombe, hiyo ndio bado iko juu, na nimekubaliana na Mutahi Kagwe, waziri wangu wa mambo ya kilimo, na Mutahi mwenyewe yuko hapa. Huyu Mutahi Kagwe, Othaya hoye! Huyu Mutahi Kagwe si alikuwa seneta wenu, si ndio? Si alikuwa waziri wetu wa afya? Si mtu mchapa kazi? Sasa nimempatia kazi ya kusimamia kilimo kwa sababu kilimo ni ya muhimu sana kwa watu wa Kenya. Na huyu